Kule. Anazungumza kwamba kule kwa yule nabii kulikuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana alimuelekeza aende kule kwa yule nabii, na alipoenda kule alipata msaada wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Jumapili iliyopita tuliangalia jambo la saba na jambo la nane. Na jambo la saba tulizungumza uhusiano wa mtu na madhabahu unatengenezwa kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini sadaka nilizungumza? Nilikwambia kwamba sadaka ni kitu cha kiroho. Sadaka zina uwezo mkubwa sana wa kukamata mioyo ya watu. Sasa mioyo ile inapokamatwa kwa njia ya sadaka, ndipo wale watu wanapokuwa na mahusiano na madhabahu hizo. Kama ni madhabahu ya Mungu, atakuwa na mahusiano na madhabahu ya Mungu. Kama ni madhabahu ya shetani, atakuwa na uhusiano na madhabahu hiyo. Sasa nilikwambia shetani anazo madhabahu zake saba. Sasa inategemea ni madhabahu ipi iliyomkamata. Lakini mtu mmoja anaweza akakamatwa na madhabahu zote saba, zinaweza zikamkamata mtu mmoja na yeye asijue. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulio wengi sana tunaitazama sadaka kwa jinsi ya nje, sio kwa jinsi ya roho. Ukiitazama sadaka kwa jinsi ya nje, hutaweza kuona matokeo yaliyopo kwenye sadaka, hutayaona. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliangalia mifano ile. Sasa hatuwezi kurudi kule nyuma kwa sababu ni mambo mengi yalikuwa. Na tuliona mifano jinsi sadaka ilivyohusika kutengeneza mahusiano. Tuliangalia mifano namna Ibrahimu alivyotengeneza mahusiano kwa watoto wake kupitia sadaka, na ndio maana unaona alijenga madhabahu alafu akatoa na ile sadaka, na unakuta Mungu alifuata familia ile, yani kizazi kile cha Ibrahimu kule Misri alikifuata. Sasa mambo haya yanafanyika mpaka leo. Iko miungu ambayo inawafuatilia watu kwenye maisha yao, inawafuatilia tu watu. Walishahama huko muda mrefu na wamesahau, kwa sababu wao ni Wakristo, lakini kwa sababu mambo haya hawakufundishwa kwamba miungu inaweza kuwafuatilia, wakafikiri wako salama zaidi, lakini miungu ile inawafuatilia. Sasa wengine ambao tulipata nafasi ya kuomba nao, unapoomba naye miungu inakuja na kupiga kelele, inaona kama umewaingilia vile. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekaa hapo wametulia, na unawauliza mmepataje uhalali? Anasema baba yake au mama yake au babu yake alikuja kwetu akafanya ibada hii na hii na akatoa kafara. Sasa unaposikia neno lile kafara, maana ni sadaka ambayo imetolewa pale. Inaweza ikawa ni ya ng'ombe, inaweza ikawa ni ya mbuzi. Na sadaka inapotolewa kuna maneno ambayo yanasema, wanasema maneno yale. Maneno yale ndio yanawapa uhalali miungu ile kuwafuatilia hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa linapokosa mafundisho haya ya namna hii kuhusu kuwafundisha watu madhabahu hizi na mambo ya sadaka, watu wengi wataendelea kukwama tu, watakwama hata kama wameokoka, kwa sababu wengine wanakwambia kwamba ukiokoka wanafikiri wamemaliza. Ngoja nikwambie, hata mimi nilikuwa nimeokoka kabisa na nilikuwa naombea watu wengine na watu wanapona, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nane tukasema uhusiano wako na madhabahu ndio utafanya uone sadaka zako unazozitoa wewe zinajibiwa. Kwenye kutolewa sadaka kuna majibu ambayo yanaweza yakatoka. Sasa shida moja ambayo inatokea, wengi sana unakuta anaweka imani kwenye sadaka, lakini nataka nikwambie usiweke imani kwenye sadaka, weka imani kwa Yesu. Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuonyesha mfano wa Ibrahimu jinsi alivyosaidiwa na alivyopewa majibu na Mungu wake. Mungu alipomwambia mtoe mwanao wa pekee, nini kilitokea mpaka Mungu akaingilia kati kumjibu? Moyo wake ulikubali kwenda kutoa sadaka kwenye madhabahu. Na ndio maana unaona alipoenda kutoa sadaka kwenye ile madhabahu, kabla hajatoa cha kwanza alianza kutengeneza madhabahu, alafu ndio akaitoa ile sadaka. Bwana asifiwe. Na Jumapili nilikwambia Mithali 16:1 maneno yanasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Sasa sadaka ni kitu kinachotakiwa kuandaliwa. Kinaandaliwa wapi? Moyoni, sio mwilini. Moyo wako unaiandaa sadaka yako kabla hujatoka nyumbani kwako, andaa. Wengi tunashindwa kuona majibu tunapotoa sadaka zetu, kwa sababu zile sadaka hazina maandalizi. Mtu anakurupuka, anajipangia hapo nje, hutaweza kuona majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Nilikwambia, ngoja niseme ushuhuda huu ambao naurudia mara kwa mara. Nilikwambia nilipokuwa kule nilikotoka kabla sijaja hapa, kuna vita fulani hivi ambavyo viliinuka, na vita vile vilikuwa ni vita vibaya vya kutaka kunimaliza. Vilipita vile vita. Nikwambia habari za mtu ambaye alikuwa anatukana matusi.
Anatukana anavyojisikia, na ni mtu mwenye elimu yake na ni kiongozi mkubwa, lakini anatukana matusi bila sababu yoyote. Sasa nilipokuwa naomba, ndio Mungu akaniambia kanenda katoe sadaka. Alinitajia na aina ya sadaka, nikaenda kutoa kwenye madhabahu. Angalia, baada ya kutoa sadaka hii na kusema sana, yule mtu hakuendelea kuongea, alifunga mdomo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mwingine atakuja atakupiga tu, atakwambia unajua sadaka sijui inakuwa kama uganga. No, hajakutana na hivyo vitu. Unajua kama unaendesha gari alafu hujawahi kupata ajali, mwingine akipata ajali unasema huyu mzembe. Ila ukipata wewe, wewe ulikuwa mjanja, ila umepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ngoja tuendelee mbele, tuendelee na jambo, tuangalie jambo la tisa. Jumapili ijayo natamani Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tumalize. Jambo la tisa, madhabahu ya Mungu ndio madhabahu ya pekee inayoweza kuwapigania na kuwatetea watu wake. Madhabahu ya Mungu ndio madhabahu ya pekee inayoweza kuwapigania na kuwatetea watu wake. Hakuna madhabahu nyingine inaweza ikafanya hicho kitu, zote zinaigiza tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu ina uwezo mkubwa wa kuwapigania na kuwatetea watu wanapopita kwenye vita na kwenye mapambano ya kila namna. Madhabahu ya Mungu inaweza ikawapigania na kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza vita, tutazame vita kiroho, sio kimwili. Vita yoyote unayoiona inakuja kwenye maisha yako inaanzia rohoni, haianzii mwilini. Unapoona umepigwa na mume wako, imeanzia rohoni. Unapoona umepigwa na mke wako, imeanzia rohoni. Unapoona biashara zako haziendi, imeanzia wapi? Rohoni. Bwana asifiwe. Nilikwambia habari za mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya biashara, alafu alipokuwa anapita, alikuwa amelala akaota ndoto usiku kwamba anapita kwenye eneo la duka lake, yuko na wenzie, akaona duka lake yeye limefungwa, mengine yote yako wazi, limefungwa. Alafu akawaambia wenzie katika ile ndoto, mbona duka langu mimi limefungwa? Alipomaliza kusema akastuka kwenye ndoto, akaja kuniuliza, nikamwambia au nafikiri unataniwa, kaangalia uone kama unauza. Akasema kweli siuzi. Kaambia sasa unaonyeshwa kwamba duka limefungwa. Sasa ile tunaitazama kwamba ni vita ya nini? Ni vita ile ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna vita inayokuja tu moja kwa moja. Vita lazima inaanzia katika roho. Na Mungu wakati mwingine anawasemesha watu, ila wengi hawajui, wanadharau na kufikiri kwamba ni kitu cha kawaida tu. Lazima uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote wa Mungu atashinda vita ya kiroho akiwa nje ya madhabahu ya Mungu. Hawezi kushinda. Unanisikia ninachokwambia? Sasa muda ni mdogo, tungeangalia mifano mingi kule kwenye Biblia. Na lazima unaposoma Biblia ujiulize maswali. Angalia Israeli walipotoka Misri wakajenga madhabahu, walikuwa wanajenga kwa ajili ya nini? Angalia Mungu alipomtokea Ibrahimu, hakumwambia Mungu kwamba kajenge madhabahu. Ibrahimu akaenda akajenga madhabahu. Si nilikwambia kwamba madhabahu maana yake ni nini? Ni nyumba ya miungu. Mtu yoyote wa Mungu akiwa nje ya madhabahu, vita hawezi kushinda. Jiulize tu maswali wewe mwenyewe, kwa nini? Kwa nini baadhi ya watumishi wa Mungu wengi wengi unakuta kuna wakati wakifika kwenye vita na huduma inaweza ikafa. Wanaweza wakawa wanapigana na miungu, alafu wakawa vita hiyo inatokea kwenye madhabahu za giza kuwashambulia ili wasibebe kile cha Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Lakini angalia kwa nini Mungu watu wengi aliowatokea, nimekuambia kidogo pale, walikuwa wanajenga madhabahu. Wengine hakuambia, lakini walikuwa wanajenga madhabahu. Unaona tu akajenga madhabahu. Mwingine akajenga madhabahu alafu akaliitia jina la Bwana. Pale kuna maneno mawili yanasema. Kuna neno anasema akajenga, kuna neno anasema akamjengea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe mifano miwili hapa kwenye Biblia. Mifano miwili ya watu ambao madhabahu hii ya Mungu ilisimama kuwatetea. Kumbuka nilikwambia madhabahu inaweza ikatoa maelekezo na maagizo. Inaweza ikatoa. Bwana asifiwe. Mfano wa kwanza, kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6.
Mstari ule wa 24. Mstari ule wa 24 anasema maneno haya. Anasema hivi: ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. 25, ikawa usiku huo huo, angalia sasa, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ngoja turudi tena hapo hapo, twende mstari wa 22. Kuna kitu nakitaka hapo. Mstari wa 22 anasema Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Mungu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon, sikiliza haya maneno. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaliitia jina lake, akaliita jina lake Yehova Shalom, hata hivi leo iko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa huo ni mfano ambao nataka tuuangalie. Unaona, akaanza, unanisikia ninachokuambia mtu wa Mungu? Akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana, akaogopa, akasema atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Gideon alikuwa anapepeta ngano kwenye shimo la shinikizo. Alafu Mungu akamtokea, yule malaika akamtokea akamwambia, "Ee shujaa." Yeye akasema, nawezaje kuwa shujaa wakati jamii yangu hii iko kwenye vita? Soma hiyo sura nzima ya 6 utaiona kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na maneno pale ya majibizano. Sasa Gideon alipoona vile, akaona ni malaika wa Bwana, Biblia inachosema, unanisikia ninachokwambia? Akaonana naye uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe. Kwa nini Mungu anamtangazia amani? Kulikuwa na hofu iliyoingia ndani yake. Ndio maana unaona alimwambia hutakufa, alafu akamwambia amani iwe pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, madhabahu nyingine zote haziwezi kukwambia amani iwe pamoja nawe. Kwa nini? Kwa sababu miungu iliyokaa kwenye madhabahu hizo sio miungu ya amani, ni miungu ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliogopa atakufa. Mungu akamwambia hutakufa. Kwa nini aliogopa? Kwa sababu alionana na Mungu uso kwa uso. Akamwambia utakufa, alafu akamtangazia amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona mstari wa 24, akajenga madhabahu. Alafu ile madhabahu hakujenga, akaiita jina, sio akaliitia. Kuna tofauti ya kuliitia jina la Bwana na kuipa madhabahu jina. Yeye akaipa madhabahu ile jina Yehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali ambalo mimi nikisoma pale huwa najiuliza, nani alimwambia ajenge? Mungu hakumwambia ajenge madhabahu. Yeye ndo alijenga baada ya Mungu kujifunua kwake na kumwambia yeye shujaa. Unanisikia anachokwambia? Akaenda akajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja tusome mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 31. Sio niruhusu nisome mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 31. Anasema hivi: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikiwa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa, na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mtwae mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye anayemtetea na auawe hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo, akasema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Bwana Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno usipotulia hutaweza kuyaelewa. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Sasa angalia, baada ya yeye kujenga madhabahu, Mungu anamuelekeza, anampa maagizo kwamba akamtoe ng'ombe baba yako miaka 7. Unanisikia anachokwambia? Alafu Mungu akamwambia ajenge madhabahu. Mwanzo Mungu akamwambia, yeye alipojenga madhabahu, Mungu akamwambia aende akajenge madhabahu. Na kwenye madhabahu ile ndio aliambiwa aende akatoe sadaka ya huyo ng'ombe. Alafu aliambiwa aende akabomoe madhabahu ile. Angalia kilichotokea. Aliogopa kwenda mchana, kama wengi tunaogopa kwenda mchana kwa waganga tunaenda usiku. Naye aliogopa. Nini kilimfanya aogope? Aliogopa kwa sababu tayari Mungu Baali alikuwa anaishi kwao. Walikuwa wanamtumikia huyu Mungu. Sasa yeye amekutana na Mungu na Mungu anamwambia nenda kabomoe madhabahu ile, kwa sababu madhabahu ile ya Mungu Baali ilikuwa imekamata taifa zima la Israeli. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakwenda peke yake. Maana yake alichukua na baadhi, ingekuwa sasa maana yake unabeba na wana maombi kwamba ninaomba mkanisaidie. Bwana asifiwe. Angalia, ameenda kubomoa madhabahu ile. Baada ya kumaliza kubomoa, jamaa asubuhi wameenda wamekuta madhabahu imebomolewa. Wakataka wajue nani aliyebomoa. Lakini tu wenyewe wakajua tu kwamba haya ni mambo ya kiroho. Wakajua aliyebomoa ni fulani. Kaulize watu wanaokemea mapepo. Shetani haendi kwa Yesu, anarudi kwa waliokemea. Na huwa anauliza, mbona mnatuingilia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walichotaka baada ya jamaa kubomoa madhabahu ile, wakataka kwenda kumuua nani? Gideon. Tena wakaenda kumwambia baba yake, mtoe mwanao auawe. Kwa nini? Kwa sababu amebomoa madhabahu ya Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma ushuhuda wa mtu mmoja ambaye kitabu fulani hivi nilisoma cha mhubiri fulani, akaeleza kwamba kuna mahali fulani mtu mmoja alikuwa ameokoka kabisa, akaenda kukata mti ambao watu walikuwa wanafanya ibada kwenye ule mti. Alipokata ule mti umeanguka, naye akadondoka akafa. Na nisikia anachokwambia. Ule mti ulikuwa ni madhabahu. Kumbuka madhabahu ni nyumba ya miungu. Kwa hiyo alipokata ule mti, nisikilize, kwa nini alikufa? Alikufa yeye alienda bila utaratibu. Unaona, huyu anamwambia ukatoe sadaka kwa taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo watu wa Mungu yapo mpaka leo. Kuna watu ambao wanaenda kuingia kwenye madhabahu za giza, unanisikia? Baadaye wanakufa. Sasa angalia, mzee anasimama kutaka kumtetea mwanae, anasema kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe nafsi yake. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa huwezi kuona kama madhabahu ikimtetea mpaka usome kwa ndani sana, lakini unaona kwa nini alijenga madhabahu ya kwanza ya kwake yeye mwenyewe, alafu mbili, Mungu anamwambia aende akatoe sadaka. Anapomwambia aende akatoe sadaka, kabla hajatoa, Mungu anamwambia ukanijengea madhabahu. Soma hapo hiyo sura uone. Kwa hiyo madhabahu hii ya Mungu aliyejenga kwa maelekezo ya Mungu aliyopewa na sadaka yake aliyotoa ile aliyoambiwa nenda katoe. Kwa hiyo kabla ya kuvunja alianza kutoa sadaka, alafu ndio akavunja ile madhabahu. Kwa hiyo jamaa walipoamka asubuhi akakuta madhabahu ya mji ule imevunjwa, ile madhabahu haipo. Wakajua aliyevunja ni fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka, madhabahu hizi zinakuwa na ulinzi wa kiroho. Unaweza kuta unaenda kwenye madhabahu, kuna majini, kuna mapepo, wachawi wanakaa kwenye madhabahu hizo na ile miungu inakuwepo pale. Sasa yale mapepo na yale majini ndio yanaweza yakaja kumshambulia mtu huyo kama hajajua taratibu za kuvunja hizo madhabahu. Nataka nikwambie, kama hajafa anaweza akaparalyze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulikuwa tunaomba na watu fulani, nilikwambia kwamba tulikuwa tunaomba huko kwenye simu, tulipokuwa tunaomba akaja yule mganga. Na yule mganga yuko kwenye wilaya hii, namjua mpaka jina lake. Tunaomba kwenye simu, mganga akasema huyu sisi ndio tumefanya hivi. Kwa nini? Akasema basi tunamuonea huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea kesho yake, kuna watu waliumwa. Kuna watu waliumwa. Kwa nini? Tulipoingilia madhabahu ile ya yule mganga na yeye hakukaa kimya, akaanza kutuma mapepo. Tulipoomba tena na yule mganga naye tena akaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wilaya yako hii ya juu. Na yeye akaona vita vya madhabahu sio ndogo, asikudanganye mtu. Vinaweza vikaleta madhara makubwa kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja twende mfano wa pili, alafu tunamaliza hapo. Twende mfano wa pili, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Maneno haya tumeyazoea sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 16, yako maneno hapa. Anasema hivi. Sura ya 16 mstari ule wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na Sila, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru, kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu. Akamtoka saa ile ile. Ngoja tusome mpaka mstari wa 25. Basi bwana zake walipoona kwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakola. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza walinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maana yake palikuwa na madhabahu ya uaguzi, si ndio tulivyosoma kwenye ule mstari wa 16? Si unanisikia anachokwambia? Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hapa palikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa inawaagua watu. Na huyu mtu unaona wamemweka pale. Soma vizuri Biblia yako. Umenisikia mtu wa Mungu? Na huyu mtu kazi yake ilikuwa ni kuwasifia wale watumishi wa Mungu. Anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Biblia inasema alizoea kufanya hivyo kila siku. Lakini Paulo alipomtazama akagundua anayesema sio yeye, ndani yake kuna kitu kingine. Akamkemea, pepo mtoke. Angalia pepo alipotoka. Pepo alipotoka, wale watu wakaona tumaini la faida yao limewapotea. Kuna watu waliomweka walikuwa wanapata faida kupitia yule mtu. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anasimama kama pepo wa uaguzi. Kwa hiyo akifika anawaagua watu, na inawezekana alikuwa anatoa na unabii na mafunuo alikuwa anatoa, na watu wakafikiri yule ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Paulo alipokemea kilichotokea ni hatari. Wakamkamata Paulo na Sila, wakawapeleka sokoni, wakawapiga, alafu wakaenda wakawatupa ndani, na wakamwamuru mlinzi wa gereza hawa walindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamuru hawa walinde. Sasa mimi nalitazama lile gereza. Lile gereza lazima lilikuwa tu na madhabahu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si kila mahali utaenda utakuta madhabahu imejengwa mfano wa namna hiyo. Unaweza ukaenda kwenye holo la mtu ukakuta hamna madhabahu. Nenda kaangalie nyumba nyingi sana za watu zina madhabahu na wenyewe hawajui kama kwenye nyumba zao kuna madhabahu. Inakuwaje? Kwa mfano, mtu aliyeleta mganga kuzindika nyumba yake. Mganga akizindika kile anachokichimbia pale, maana yake anasimamisha madhabahu yake ndani ya nyumba yako bila wewe kujua. Umenisikia mtu wa Mungu anachokuambia? Sasa unaweza ukakuta nyumba imesimamishwa madhabahu ndani bila mwenyewe kujua. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja kama miaka 5 nyuma imepita. Alikuwa anaeleza kwenye nyumba fulani ambayo watu walikuwa wanaenda kuomba. Kulikuwa na mgonjwa kwenye ile nyumba anaumwa. Huu ni ushuhuda wa kweli. Kulikuwa na mgonjwa kwenye ile nyumba anaumwa yule mgonjwa. Sasa kila aliyekuwa anaenda kumwombea yule mgonjwa anakufa. Kila aliyekuwa anaenda kumwombea yule mgonjwa anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu walipoona vile wakaenda kwa huyo mtumishi wakamwambia, Yule mtumishi akawaambia hivi, yoyote atakayeenda kwenye nyumba ile anakufa. Wakamuuliza kwa nini? Akasema mlileta mganga ndani, mkafanya ibada, yule mganga akajenga madhabahu, ndio maana kila anayeingia pale anakufa. Na angalia, wana maombi wengi, tukienda kuombea watu kwenye nyumba zao tunaenda na Yesu. Unanisikia? Ni kabisa Yesu yupo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na wakati mwingine hata kwa maombi hatujipange, unasema tu mimi kwa sababu upako ninao ngoja niende. Nenda, unaweza ukafa. Kule unapoenda kwenye madhabahu gani? Lakini kwa kawaida unatakiwa unapoingia kwenye nyumba ile, cha kwanza kama umeitwa kwenda kuomba, kuna mgonjwa pale, shughulika na madhabahu ile, simamisha mle ndani. Madhabahu ile unapobomoa, roho za ile miungu itakosa mahali pa kukaa. Kwa hiyo haraka haraka lazima itafanya nini? Itatoka ndani ya nyumba ile, ndipo uanze kumwombea huyo mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akasema mtumishi yote atakayeenda pale atakufa. Kwa nini? Mle ndani kuna madhabahu. Ngoja nikwambie, hizi madhabahu zinatofautiana nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye lile gereza kulikuwa na madhabahu ambayo inawanyima watu haki, inawaonea watu, inawatesa watu. Wakamchukua Paulo na Sila wakaenda wakawatupa kwenye lile gereza. Wakafikiri kwamba madhabahu ile itawamaliza, kumbe hawa tayari walishakuwa na madhabahu ya Mungu ndani yao. Na walipofika, Biblia haituambii, angalia, walianza kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu na kumwomba Mungu. Biblia inasema milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka na vifungo vyote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaja kwenye kanisa kama hivi, shetani akasimamisha madhabahu yake. Anaweza akaweka madhabahu zaidi ya moja. Umenisikia ninachokwambia? Angalia, kila anayeingia kwenye kanisa hilo anakuwa kwenye vifungo. Anafungwa kiuchumi, anafungwa kielimu, anafungwa kindoa, anafungwa kila kitu. Na ndio maana unaweza ukaenda kwenye kanisa, nilikwambia siku moja, unakaa kwenye kanisa ndoa hazifungwi na watu wanaona kitu cha kawaida, ukisema wanakasirika. Shetani unamjua, unamsikia. Akipata uhalali anakupiga lockdown utoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza anachofanya yeye anawahi ghafla, kwa sababu nyinyi hamna macho ya kiroho. Wengi unakuta hatuna macho ya kiroho, tunaenda kwa hisia na kuhisi tu kwamba huyu ninayemtazama anawezekana akawa mchawi. Yeye akija anawahi, anakuja kwenye madhabahu kama hii, anajenga madhabahu yake juu ya madhabahu yake, alafu anamuita Mungu wake, anakuja anakaa hapo. Akishakaa hapo, anawafunga wote mlio kwenye hilo kanisa, wote anawafunga, hakuna kinachoendelea, kimya. Wewe njoo hujakaa sawa sawa, alafu hubiri mahubiri yako, hubiri mahubiri ya ndoa, uone wanaacha kusali. Wakati wewe unataka uwasaidie ili watoke kwenye dhambi, wanaona wewe kama unawasema. Hubiri mahubiri ya uchawi uone wanaacha kusali. Hubiri mahubiri ya uganga uone wanaacha kusali. Hubiri mahubiri ya ulevi uone wanaacha kusali. Kwa nini wanaacha? Wanaacha kwa sababu madhabahu ile inawatoa, inawaambia huyu anaharibu, mimi nimeshawashika. Huyu anawaharibu, huyu anawaharibu, kwa hiyo ondokee, wanaondoka. Ndio maana ukifika, cha kwanza mchungaji unachotaka kufanya lazima ujue kwenye hilo kanisa ambalo ninaenda kuna madhabahu ipi, madhabahu gani iliyojengwa hapo, ipi. Na ukikaa na Mungu atakusemesha, atakwambia madhabahu iliyo hapa ni madhabahu ya fulani na fulani na fulani. Ukibomoa ile madhabahu, unaona kanisa linatulia na linakuwa na amani. Niliwaambia siku moja, kwa nini unakuta kuna makanisa kuna vurugu, kila mchungaji anayekuja hafai, kila mchungaji anayekuja anakataliwa. Ngoja nikwambie, hakataliwi na waumini, anaweza akawa anakataliwa na madhabahu. Madhabahu inamkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachofanyika, ukifanya kama alivyofanya Paulo, vile vifungo vinalegezwa. Baadaye unakuta ndani ya wale watu wenyewe kule ndani kunaingia hamu, kunaingia kiu ya kutaka kumuona Mungu kwenye maisha yao. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja. Ngoja nikwambie, yako makanisa hata kila mchungaji anayeenda anakufa. Asipokufa anaumwa nusu afe. Kaingia kwenye madhabahu ambayo wenzao walitangulia. Na yeye Yesu mwenyewe hana, kamwacha. Kwa sababu kuwa mchungaji sikusumbue, naweza nikawa mchungaji nisiwe na Yesu. Ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu Yesu sio pambo wala sio fimbo. Yesu anatakiwa akae ndani. Na Yesu ndo atakuelekeza kukwambia jenga madhabahu hapa, alafu niite nikae hapo. Ukisha jenga, yeye anakupigania na kukutetea. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye anakupigania yeye mwenyewe na atakutetea yeye mwenyewe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wapo, nilienda mimi mahali fulani kwa kuhubiri. Sitaki nikwambie wapi. Nilienda kwenye hilo kanisa nikahubiri. Na nilizungumza mambo yanayohusu mambo haya ya sadaka. Ni muda mrefu kidogo. Zaidi ya miaka 10 sasa nafikiri imepita. Kama sio 10 ni miaka 10 kamili. Kaenda pale nikahubiri. Nilipomaliza kuhubiri, nikaita watu mbele kama anavyofanya. Njoo tuombe, tukaomba maombi. Angalia. Tulipomaliza mimi nikaondoka. Nilichoma kichomi kwenye mbavu. Nilikuwa naona kama mkuki unaingia. Nikatafuta na watu wengine watusaidie kuomba. Angalia, tulipoomba, mchungaji alikuwa kwenye lile kanisa amemuua mama yake mzazi. Halafu amemweka kwa kiti ndo anamkalia. Hataki mambo ya kiroho pale. Hataki maombi pale. Hataki kuona ndoa zinafungwa pale. Hataki kuona sadaka pale zinatolewa kwenye lile kanisa. Hataki kabisa. Amemweka mama yake mzazi. Na tuliokuwa tunaomba nao walikuwa wanamuona yule mama amepindana namna hii kwenye amepindana yule mama pale kwenye madhabahu ndio kiti, jamaa akija anakaa. Sasa fikiria mchungaji umealikwa, una macho roho, unafikiri unakalia kiti, kumbe unakalia kiti cha mama yake mchungaji. Nitakwambia mambo ya ndani. Ndio maana siku ile nilikuonya, si kila madhabahu ya kukimbilia kupeleka sadaka. Si kila madhabahu. Muulize Mungu, hapa napoenda ni sahihi? Mungu atasema. Unaweza kukosa amani ndani, unaweza kusikia sauti ndani. Kwa sababu Mungu hapendi mtu yote apotee. Tunapotea kwa kutokumsikia Mungu. Mmenisikia watu wa Mungu ninachowaambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yapo haya mambo, sikutanii, yapo. Mimi kuna mahali nimeshaenda nikiwa naongoza maombi, akatoka mtu mmoja akaniambia anaona mikuki madhabahuni. Nikaanza kukemea ile mikuki kwenye madhabahu. Mikuki ni nini? Mikuki ni silaha. Sasa wakati mwingine mikuki watu wanaitumia kama mikoba ya nguvu za giza, kama mikoba ya uchawi na uganga, inakaa hapo. Wewe umeenda tu hapo hujajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio vitu vyepesi vyepesi. Wewe liangalia tu hilo gereza, hao jamaa wameenda kule, wakawatia kule ndani, wakafikiri wamewamaliza, wakasema ili gereza linaonea watu, subiri. Tandika maombi. Biblia inazungumza vifungo vya wote vikalegezwa. Alafu milango ikafunguka, angalia mpaka misingi ya gereza. Msingi maana yake ni nini? Msingi maana yake ni mwanzo. Ule msingi ulikuwa umebeba nini? Ule msingi maana yake ulikuwa unawanyima watu haki zao. Ndio maana Biblia inasema hivi, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na nisikia mtu wa Mungu, unaweza kuwa una haki kabisa huko kwa Yesu Kristo, lakini ni msingi gani uliosimama kwenye ukoo wenu? Ni msingi gani uliosimama kwenye maisha yako? Ni msingi upi? Kama msingi umesimama wa uharibifu, ngoja nikwambie, hata kama umeokoka una elimu hii, misingi yako haitakuwa imara, utaendelea kubeba uharibifu usiku na mchana. Bwana asifiwe. Wewe hujaona mtu yuko kwenye wokovu kabisa kabisa, lakini kila mtoto anazalia nyumbani, kila mtoto anazalia nyumbani, kila mtoto anazalia nyumbani. Sasa unapoona namna hii kila mtoto anazalia nyumbani, lazima ujichunguze, ujue, fuatilia kwenye ukoo wenu. Unaweza kukuta hiyo shida imeanzia kule kwenye ukoo, na mwingine unakuta kabisa anasema ameokoka, lakini anapigwa mimba alafu anazaa. Watu wanaona kama fashion hivi, kama kitu cha kawaida wanaona. Ni msingi gani uliosimama? Sasa misingi hii tunaitikisa kwa njia ya maombi. Tunaweza tukaitikisa hii misingi na ikabomoka. Na ikibomoka wale watu wanakuwa huru. Utaanza kuona mabadiliko yanatokea. Ziko familia ambazo msingi uliowekwa kwenye familia zao hakuna kufunga ndoa. Ukiona hakuna kufunga ndoa, kuna madhabahu inayosimama. Unakuta wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho wanaishi tu na wanawake, wanaishi na wanaume, hawana ndoa na wanajihesabia haki kabisa na wanaitana mke na mume. Umeitoa wapi? Nani kakufungisha ndoa? Bwana asifiwe. Watu wanazalia nyumbani. Anazaa mtoto wa kwanza nyumbani, wa pili nyumbani, wa tatu nyumbani. Na wakina mama wazuri kweli, anapokea tu anawarundika pale nyumbani, utafikiri vitofali fulani hivi mwenyewe. Akiwatazama anashindwa hata kumwambia umezaa wa kwanza sawa, wa pili funga, stop. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri ukikuta baba kama mimi niwe nimezaa watoto, nimezaa Chunya, nimezaa Mbalizi, nimezaa Mbeya, unafikiri nitamwambia labda usizae watoto? Natoa wapi nguvu kwa sababu mimi mwenyewe ni mharibifu? Lakini zile ni madhabahu zipo zinawaelekeza, zaeni tu, zaeni. Nilikwambia madhabahu hizi, kuna madhabahu nilikwambia ina ngome zake nne. Nilikwambia kuna ngome ya yatima iko pale, kuna ngome ya wajane iko pale, ipo. Sasa kuna watoto unakuta wanazaliwa na wazazi wao, watoto wale wanaonekana kama yatima, lakini wazazi wao Wapo wanaonekana kama yatima, anazaa anapeleka kwa mamake na kwa babake, alafu anasahau kabisa kama ana mtoto, anaenda Dar es Salaam anazaa tena mwingine, anapeleka tena, hata kusomesha asomeshe, unakuta mama na baba ndio wanasomesha yule mtoto, kwa hiyo anakuwa ni wakwao. Yule mamake yupo tu anaendeleza, anavaa tu nguo fupi, anavaa kitovu nje, alafu anatembea na watu wanaona kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mahubiri haya usiyapende, lakini nataka nikwambie ukweli, itakusaidia. Ngoja nikwambie, nikikusifia nitakuwa nakupoteza. Yaani nikikusifia nitakuwa nakupoteza. Na watu wengi sana wanataka kusifiwa badala ya kuambia ukweli. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima tufike mahali tukwambie ukweli. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza, akaniambia lile neno ambalo huwa mnaambiwa kule kwamba ukipoteza mmoja wa wadogo hao hukumu yake itakuwa kubwa kuliko za wenzio. Na mimi nikamwambia, wewe unafikiri kupotea kivipi? Kwamba mtu akiacha kusali nyumbani ndio kapotea? Sio maana yake. Anaweza kaa kanisani na akapotelea kanisani mwao, lakini yuko kanisani kapotea. Anaweza kaa kila Jumapili kwa kanisani kapotea. Wewe unafikiri kupotea mtu anapotea wapi? Anapotea kwenye dhambi, hapotei kutokuja kanisani. Anapotea kwenye dhambi. Ndio maana Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kupotea sio kutokuja kanisani. Anaweza akawa haji kanisani. Unanisikia? Lakini sio kwamba akapotea. Anaweza akawa yuko kanisani akapotea huko, akapotea ndani ya Kristo. Humo humo kanisani ndipo anakuwa mahali pake pa uharibifu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa angalia, ngoja tuende hapa. Madhabahu hii ya Mungu inaimarishwa na mambo makubwa yafuatayo. Yako mengi, takutajia mambo matatu. Madhabahu ya Mungu inaimarishwa na mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, madhabahu hii inaimarishwa na neno la Mungu. Neno la Mungu. Marko 16:20 anasema maneno haya, maneno ya kitume haya ambayo walipewa hawa walioambiwa waende huko. 16:20 anasema hivi: nao wale wakatoka, angalia, wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Haya ni maneno yake ya mwisho ambayo Yesu alikuwa anayazungumza. Alipowaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aamini atabatizwa na kuokoka. Alafu akataja na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata kila kitu cha kufisha kitawazuru kabisa. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio msingi mkubwa wa madhabahu. Madhabahu yoyote unayoiona inasimamishwa na maneno. Madhabahu ya Mungu inasimamishwa na neno la nani? La Mungu. Madhabahu ya shetani inasimamishwa na maneno yake shetani anayajua mwenyewe. Anayatoa wapi? Ni maneno ya uongo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna wala hakutakuwa na madhabahu yoyote kama itakosa neno la Mungu. Ujue hiyo madhabahu hakuna watu hapo watakaomuona Mungu kwenye maisha yao. Hata kuwepo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na kama madhabahu itakuwa haina neno la Mungu, maana yake pia kutakuwa hakuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kanisa, litakuwa ni kanisa la kawaida tu. Watu au waumini wa hiyo kanisa watakuwa na tabia ambazo wao wenyewe hawazitaki, lakini wanazifanya. Si nimekutajia zile madhabahu chache, nimekwambia kuna madhabahu ya uzinzi na uasherati, kuna madhabahu ya magonjwa, kuna madhabahu ya wafu, nimekutajia. Lakini nimekwambia pia kuna madhabahu nyingine ya nne. Kwa nini nimetaja madhabahu nne? Madhabahu hizi nne ndio zenye shida kubwa kuliko unavyofikiri. Na nikakwambia kuna madhabahu nyingine, hii inaitwa madhabahu ya uchawi na uganga. Wanaweza wakawa ni Wakristo lakini wanaenda kwa waganga. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hilo kanisa madhabahu ya Mungu imenyamaza, haiwaambii chochote. Madhabahu ya Mungu ikinyamaza, kama haisemi chochote, watatafuta msaada kwenye madhabahu nyingine. Watatafuta tu msaada kwenye madhabahu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliendaga kwa mganga mmoja miaka mingi zamani sana. Nilienda usiku kwa yule mganga kama saa 2 hivi usiku, giza. Nikaingia nikamwambia, ila mimi ni Mkristo ndio maana nimekuja usiku. Akaniambia, unaogopa wewe? Hapa wanakuja mpaka maaskofu na wachungaji.
Aliniambia, kaniambia hapo wanakuja mpaka maaskofu na wachungaji. Nikamuuliza wanafuata nini? Akasema wanakuja niwasaidie makanisa yao yawe na watu. Bwana asifiwe. Kwa nini walienda? Hawakuona msaada kwamba madhabahu ya Mungu inaweza ikawasaidia. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, madhabahu hii ya Mungu isipowasaidia watu, madhabahu ya Mungu, hao watu wataoa, wataolewa na kuachika. Itakuwa ni kitu cha kawaida. Anaoa mchana, usiku ameacha. Anaoa asubuhi, usiku ameacha. Anaoa usiku, asubuhi ameacha. Kitu cha kawaida kitakuwa. Kwa nini? Madhabahu haina neno la matumaini kwao. Haina neno. Ikikosa neno la matumaini, hiyo madhabahu sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ngoja nikwambie, hakuna neno hamwezi kuona Mungu akitenda. Hakuna. Mungu huwa hafanyi kitu nje ya neno lake. Hafanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unamuona haya maneno anayasema hivi, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Unaona yale maneno na kulithibitisha lile neno kwa ishara. Mungu analithibitisha neno lake. Analithibitisha neno linalotoka wapi? Linalotoka kwenye madhabahu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ni nini? Ngoja nikwambie, neno ni chakula cha kiroho. Nafsi inalishwa neno, mwili unalishwa ugali na maharage. Nafsi inalishwa neno. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nisome mstari ambao mimi sikupanga hapa kusoma, huko hapa. Huko hapa sikupanga hata kusoma, wala huko kwenye notes zangu haumo, lakini nataka niusome. Anasema hivi, ngoja tusome hapa. Anasema hivi. Anasema wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Mstari wa 18, hiyo ni Zaburi ya 107. Mstari wa 18 anasema hivi, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula. Nafsi inachukia kila namna ya chakula. Ngoja sasa nikwambie, kama neno la Mungu ni chakula, nani amekaa kwenye madhabahu hii? Mimi naweza nikaja hapa mchungaji nikakaa kwenye madhabahu hii, kumbe kuna aliyetangulia amejenga madhabahu ya kwake. Sasa msinielewe vibaya, sisemi wachungaji waliopita hapa ndio wamejenga. Sio maana yangu hii. Bwana asifiwe. Sikiliza. Akijenga madhabahu, anajenga na msingi wa kwake. Msingi anaojenga ni kukataa neno la Mungu. Unanisikia? Sikiliza. Wote mtakaoingia kwenye lile kanisa mtakuwa mnachukia neno la Mungu. Kinachochukia sio nyinyi, ni nafsi zenu zinakataa kila namna ya chakula. Umenisikia? Nilikwambia kwa nini mtu anaweza kukaa kwenye mpira kuanzia saa 4 usiku, si ndio, mpaka saa 7 anaangalia mpira, alafu anaangalia na uchambuzi, yaani anasikiliza na uchambuzi, alafu akitoka hapo hata sala asemi, anaenda kulala. Akija kanisani anataka mchungaji hubiri dakika 15. Na usipohubiri, dalili ya kwanza kutaka kugundua watu hawataki mahubiri, unaangalia mkao wao. Ukiona anakaa hivi, anakaa hivi, anakaa hivi, unajua tayari. Lakini kwenye mpira, anakaa vizuri, anavuta stuli yake, alafu ananyosha miguu yake namna hii. Anaweza akakaa hivi, TV iko huku, akaiangalia hivi, hata shingo haiumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu anasema hivi, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula. Angalia, wamekaribia malango ya mauti. Ukiendelea mbele anasema hivi, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Angalia, ulituma neno lake waponye, watoa katika maangamizo yao. Walichukia, alafu baadaye wakaenda kuomba. Walipoomba akawatumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama neno la Mungu ndio msingi wa madhabahu, kwa hiyo madhabahu hiyo ikijengwa kwa msingi wa neno la Mungu itakuwa na neno la kuwaponya watu nafsi zao, itakuwa na neno la kuwaokoa watu nafsi zao, itakuwa na neno la kuambia hao watu kwamba hiki ni dhambi, hiki sio dhambi, hiki fanya, hiki usifanye. Ukiona madhabahu haikemei dhambi, hiyo madhabahu sio ya Mungu, ni madhabahu ya shetani. Sijui kama mnanielewa ninachowaambia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama madhabahu haizungumzi habari ya dhambi, hiyo sio madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya shetani. Hata kama iko ndani ya kanisa, hiyo ni madhabahu ya shetani. Madhabahu ya Mungu lazima izungumze habari ya dhambi, ili watu waweze kuacha dhambi, wawe wasafi, wawe na uhakika wa kwenda mbinguni, kwamba Yesu atakaporudi anakuta ni watu wasafi, watu waliotakaswa, wamebatizwa, wamejaa Roho Mtakatifu, wanaogopa dhambi, wanajiandaa kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wasafiri. Bwana asifiwe. Ya pili, jambo la pili, maombi. Madhabahu inayokosa maombi, hiyo madhabahu ina shida tayari. Umenisikia? Maombi ni mazungumzo kati ya mtu au watu na Mungu. Hakuna maombi, lazima ujiulize pana kitu gani hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujiulize kama maombi hayapo kwenye kanisa lako unaloabudu wewe, lazima ujiulize madhabahu hiyo ni ya nani? Madhabahu hiyo ni ya nani? Kuna watu wako wanachukia mpaka maombi, lakini hawajui kama maombi ndio msaada wao na ndio ukombozi wao. Hawajui, wanachukia. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu, tunaenda pamoja. Hakuna maombi, lazima ujiulize madhabahu hiyo ni ya nani? Kwa mfano nitawaambia hapa, okay, tusiweke maombi hapa, tutakutana saa 9 fellowship. Wangapi mnakuja? Si bora niwatandike humu humu tu. Hapa hapa mpaka utakuta watu wananyoka, wanageuka wenyewe, wanaanza kujua sasa huyu ndiye Mungu tunayemtaka. Lakini ukiwasubiri, kwani Jumatano si kuna fellowship hapa, nyinyi mnakuja? Hamja halmashauri mnakuja kwenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ngoja tusome hapa, ngoja tusome hapa. Walawi sura ile ya 6, Walawi sura ile ya 6, Walawi sura ya 9, mambo ya Walawi sura ile ya 6. Mstari wa 12 na 13 anasema hivi. Mstari wa 12 na 13 anasema hivi. Na huo moto ulio madhabahuni, sawa? Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka na ya amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu anazungumza juu ya moto wa madhabahu usizimike. Nini maana yake? Mimi kwangu ninakuja na maneno haya kwamba huo moto wa madhabahu unataja hapo kama ni maombi. Madhabahuni maombi yanatakiwa yasikauke, yanatakiwa yawepo. Mmenisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, kama nitawatangazia tu nendeni zenu kwa amani, ninyi mtaitikia na tumshukuru Mungu. Lakini kuna watu ndani hawana amani, kwa sababu sawa, nitawahubiria, sijafanya maombi kwa ajili yenu ninyi. Wengine ni wagonjwa, ugonjwa wao mwingine sio hospitali, mwingine ugonjwa wake anahitaji kuombewa, utampata wapi? Si kila mtu anaweza akaja kueleza shida zake. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu anaagizwa, anaambiwa moto wa madhabahu usizimike, na hii ni kazi ya kuhani. Kuhani anapokaa kwenye madhabahu anatakiwa ahakikishe ule moto usizimike, anauchochea ule moto, yaani maana yake maombi yasikauke hapo kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wamefungwa kwenye maisha yao wasipate watoto, na mume wake yuko amekaa hapo, anaitwa majina ya kila namna huko kwenye ndoa yake, anaambiwa kazi yako ni kujaza tu choo. Usije ukafikiria maumivu yake ni rahisi, maumivu yake ni makubwa. Akikosa msaada wa maombi kwenye madhabahu ataenda wapi? Ataenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani tulihangaika sana na mtoto mmoja ambaye alikuwa akienda hospitali, anaonekana ana uvimbe hapa, ana uvimbe hapa hapa, lakini uvimbe ule cha ajabu unahama, unaweza ukatoka hapa alafu ukaja hapa, ukatoka hapa ukaja hapa. Na walipokuja kwenye maombi tukawa tumekaa naye na mwenzangu mmoja ambaye yeye ni mwalimu, tunataka tuanze maombi. Tumekaa namna hiyo, ule uvimbe ukahama, ukatoka hapa ukaja upande huu. Angalia, hatukumuombea mtoto yule, mtoto alikuwa mdogo kama huyo. Tukamwambia mama yake simama hapa. Tulipoomba kwa mtoto, tulipoomba kwa mama, mama akaanguka chini, mapepo yakalipuka. Nani wewe? Anataja bibi yake.
Wewe ni bibi yake? Bibi yake mzaa nani? Mimi mzaa baba. Umefanya nini? Anasema nimemwekea kitenesi. Nafahamu kitenesi? Nimemwekea kitenesi. Umekiweka wapi? Nimekiweka kwa njia gani? Kwa njia ya uchawi. Wewe ni mchawi? Unataka nini? Anasema huyu anajifanya eti ameokoka okoka, anatusumbua, tunapiga piga kelele hapa, anaharibu vitu vyetu. Tukasema anajifanya mjanja, ngoja tumnyoshe kwanza mtoto wake. Wakamwekea mtoto kitenesi na wamempangia tarehe ya kwenda kumfanyia operation. Sasa shida hospitali wakienda na uvimbe unao. Tukamwambia bibi, ondoa kitenesi chako. Tukamkamata ile bibi, ondoa, ondoa. Akaondoa. Operation haikufanyika tena. Sasa wangapi huko unakuta wana uvimbe, wanafikiri ni uvimbe. Na hata akiambiwa una uvimbe na yeye anatembea na yeye anavimba kwa sababu ameambiwa una uvimbe, kwa hiyo na yeye anavimba kidogo. Unafikiri uvimbe ni utajiri, kumbe ni mateso. Lakini si kila kitu. Si kila kitu kwamba cha kukimbia tu hospitali. Nenda kwanza kwenye madhabahu ya Mungu, peleka hiyo shida yako, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bibi ameweka uvimbe, unafikiri wangapi wanateseka huko duniani? Wangapi? Na wengine ukiwaambia anakuambia eti mimi sina shida. Hey, wewe aisemi shida ninazo. Kama wewe una, niombee mimi. Sasa mimi nataka kuwa tajiri, niombee. Umenisikia? Kuna mambo mengine hata uwe na degree, hata uwe na PhD, hata uwe na masters, nakwambia hutatoboa. Hutatoboa mpaka uhitaji mwanamume mmoja tu anaitwa Yesu. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho pale, jambo la mwisho ni hili. Mwisho pale nimekwambia katika yale mambo makubwa, mimi nimeandika mambo matatu. Jambo la tatu, sadaka. Sadaka ina uwezo mkubwa wa kuimarisha madhabahu ya Mungu. Umenisikia? Nilikwambia nilienda wilaya moja, akaniambia naomba uje uzungumze juu ya matoleo. Nikaenda pale. Nilipoenda kanisa la KKKT, sio la kwetu. Nilipoenda siku ya mwisho asubuhi, nilizungumza namna unavyoweza kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya sadaka. Alafu tukagawa bahasha. Tukasema bahasha hizi zitarudi jioni. Wangapi watakuja jioni? Kanisa zima wakanyosha, tutakuja. Kama kawaida ilivyo, tunanyoshaga tu. Tutakuja. Tukamaliza ibada, mimi nikaondoka, tukaenda sehemu huko tulikokaa, tukajipanga kwa ajili ya jioni. Angalia jioni kilichotokea. Tulifanya maombi ya watu kushika bahasha zao. Alafu tukasema tutazitoa kabla ya maombi. Unaombea sadaka tu kwanza, alafu unatoa. Unajua ndio mara yangu ya kwanza kuona watu wanashindwa kutoa sadaka. Kwa nini? Shetani alikuwa anajua jamaa wanataka kujenga ufalme wa Mungu wao. Umenisikia? Siku zote tumefanya semina, hakuna mapepo yaliyolipuka. Siku ya mwisho mapepo yalilipuka kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina uwezo mkubwa wa kuimarisha madhabahu ya Mungu. Na ndio maana shetani ana uwezo mkubwa wa kuzuia watu wasimtolee Mungu sadaka. Anao uwezo wa kuzuia. Ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa wa kuzuia kwa sababu anajua kwamba wanapotoa wataimarisha madhabahu za Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengine wanaojua siri anakimbilia, anasema mimi naomba nitatoa sadaka ya kujenga hii madhabahu. Nitatoa sadaka ya kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuonyesha mfano kule kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 ule mstari wa 25 mpaka 31. Unaona Mungu anamwambia ajenge madhabahu, alafu anamwambia atoe ile ng'ombe. Unanisikia? Tena anamwambia mtoe sadaka kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Anamwambia atoe, tena amtoe yule kama sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, siku zote unapotaka kutoa sadaka kanisani, usiweke imani yako kwenye sadaka, usiweke imani. Kuna watu wanaweka imani kwenye sadaka. Usiweke imani kwenye sadaka, weka imani kwa Yesu. Weka imani kwa Yesu. Umenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maana yake imani kwa Yesu ni nini? Imani maana yake kwamba ninapoenda kwenye madhabahu ya Mungu nitakutana na Yesu, atanipa majibu ya sadaka yangu ninayotoa na atakupa majibu. Bwana asifiwe. Naomba leo niishie hapo, Jumapili tutakuwa tunahitimisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya watu wa Mungu yapo. Kama hujakutana nayo, sisi tumekutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.